Nini sasa kaka?
Kutuongezea matunda kwa ajili ya mke wetu. Najua umepigika sana leo bro.
Ila ndugu yangu, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu.
Sonia, mke wangu, kwa nini umeniacha eh? Na unajua kabisa kwamba mimi bila wewe sitoboi. Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda mama.
Samahani kaka, mimi sio Sonia, umechanganya.
Wewe.
Yaani mtu aje hapa aniletee maneno siyaelewi, alafu nimwache tu. Nitaka nimwajibishe kidogo. Kwanza hii sehemu haitufai kabisa, tuondoke tu.
Tuondoke?
Hakutakuja kutokea mwanamke yoyote ambaye nitampenda kama ambavyo nakupenda wewe. Hebu jaribu kunielewa basi.
The pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo na wewe nilidhani.
Sonia, wewe ni nani? Na amefuata nini hapa katika mji wangu?
Usimuulize huyu. Unatakiwa mimi ndo niulize hayo maswali.
Bora ungesema itakuwa hivi.
Huyu ndio mwanamke wa ndoto zangu. Ukisikia mwanamke wa maisha yangu ni Sonia. Hakuna mwanamke mwingine yoyote ambaye ninampenda na nitakuja kumpenda kama ambavyo nampenda huyu.
Unajiamini sana, sio?
Kwa sababu ya Sonia nitaendelea kujiamini. Na nipo tayari kufanya lolote kwa sababu yako Sonia.
Chiko, tafadhali naomba uondoke.
Unasemaje Sonia?
Naomba uondoke.
Naanzaje kuondoka hali ya kuwa sijajua mwafaka kati yangu mimi na wewe? Eh? Sonia, ina maana unajisaulisha jinsi gani ambavyo mimi nakupenda? Haujui hilo?
The pain of
Tafadhali naomba uondoke.
Sonia.
Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo na wewe nilidhani utakuwa wangu wa maisha, sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia?
Mume wangu, naomba nisamehe sana kwa kilichotokea nje. Huyu ndo yule kijana ambaye wazazi wangu walilazimisha niolewe naye. Hata sielewi amefikaje hapa nyumbani kwangu. Imenishangaza sana. Kipenzi, samahani sana. Na kuahidi haitajirudia tena.
Usijali mke wangu. Kikubwa mimi na tunapendana, basi inatosha. Na mimi naelewa kila kitu. Okay? Naomba mkono wako tafadhali.
Nakupenda.
Nashukuru kwa upendo wako ambao unanionyesha. Nashukuru pia na misimamo yako juu yangu. Wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Sidhani kama nitapata mwanamke kama wewe. Sio leo, sio kesho, hadi milele kiama. Sidhani. Nakupenda. Nakupenda sana. Wewe ndio barafu wa moyo wangu.
Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda, sitaki mwinginewe.
Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa yajayo yanafurahisha mioyo yetu.
Hivi dada, kaka Brighton hajaamka bado?
Ya, bado kalala.
Hivi tunafanyaje kumsaidia kaka Brighton? Maana ni sio siri, nachoka kiukweli.
Sio wewe tu, hata mimi pia nimechoka. Lakini nina plani za kukutana na wanasaikolojia kwa ajili ya kumsaidia. Alafu nimekumbuka, jana kuna mzigo nilikuagiza, vipi umefanikiwa kupata ama?
Ya, nilifanikiwa sema wakati narudi nilikutana na shemeji yako, ndio maana nikachelewa kufika.
Wewe tena na huyu mwanamume wako. Sasa aje nyumbani jamani, ajitambulishe tu, muwe huru.
Hilo lipo kwenye mpango, muda wote hapo utamuona.
Ah, mimi nasubiri kwa hamu ya siku. Umeshapika ama?
Eh, shamaliza.
Twende tukale.
Unajua toka usiku hakuna amani nyumbani kwangu. Shemeji yako anang'ang'ania kuondoka kwangu. Ile hali bado hajapona kabisa. Nimejitahidi kuzungumza naye sana, lakini hataki kuelewa. Sijui namsaidiaje ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, mtu mwenyewe ndo yule. Kama kakwambia anataka kuondoka, mwache aondoke. Hiyo ndo pona pona yako ujue. Unajua kaka, kuna kitu unashindwa kufikiria wewe. Hivi kwa mfano mtoto wa watu akipata shida yoyote, unaweza kumsaidia wewe? Fanya umruhusu bro.
Naelewa unachokisema, lakini nampenda sana Asnati. Natamani kumuona wakati wote akiwa na furaha. Sipendi kuona anapitia maumivu, na ndio maana napambana kuhakikisha narudi katika hali yake ya kawaida. Ila sasa napoangalia kuondoka, napata wasiwasi. Nani atamsaidia?
Hajapona nini? Hiyo ndo pona pona yako ujue. Fanya umwache aende.
Anyway, ndugu yangu, nitajua mwenyewe nini cha kufanya.
Sasa kipenzi changu, mimi ndo naondoka hivi naelekea kazini.
Wewe tena. Yaani haunaga muda kurudi usiku wa manane, kuondoka asubuhi asubuhi. Ah, unataka mimi niishi gani? Mimi sikuelewi yani. Unajua unanichosha na maisha yako.
Ah, kipenzi. Si unajua tena sisi wanaume. Ukiona nimechelewa ujue nimepitia mpirani. Yaani bora nisile ili niangalie tu mpira.
Mpira ndio mnavyotudanganya hivyo kila siku, mpira mpira mpira. Kumbe mnapitia kwenye michepuko yenu huko.
Umeshaanza sasa.
Haya, leo narudi saa ngapi?
Yaani shida yako wewe muda wote unawaza tu kuchitiwa chitiwa. Mimi naenda kazini, nitawahi kurudi.
Saa ngapi?
Wewe nitakwambia bwana nitarudi saa ngapi. Mambo ya kazi huwa hayaeleweki kipenzi changu. Yaani unaweza ukategemea hili likatokea hili. Kwa hiyo mimi nitakwambia bwana.
Ah, sawa.
Ila leo nitawahi kurudi, I promise you. Mimi niende bwana, utaanza mambo yako mengine hapa.
John, nimekuwa nikikuzoom toka nikiwa kule na kuona unavua suti yako unayoaminia ndio unaanza na majukumu ya kazi. Lakini kaka, utaishi maisha mpaka lini? Imefika wakati hata shemeji Subira mwenyewe hajui kama unaishi maisha hayo. Isitoshe hata kazi unayoifanya haifahamu.
Umeshaanza na saa zako sasa. Alafu wewe ndio maana wanawake wanakusumbua sana wewe. Oya. Hem, tuchukue vifaa tuendelee na kazi.
Pia hata nilifahamu. Mimi nikifika nachukua mashine naanza majukumu ya kazi. Wewe ukifika unavua suti na kujiandaa na kazi. Unazingua bro. Ukifika anza na mashine, mambo mengine yaendelee. Unapoteza muda.
Tukafate mashine. Uishwagi ngonjera wewe.
The pain of love, the pain of love, the pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani utakuwa wangu wa maisha, sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ah. Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwingine. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa yajayo yanafurahisha mioyo yetu.